Masjid Sunna hasa ni uongozi na usimamizi wa misikiti miwili, msikiti uliopo Kikwajuni juu Zanzibar na msikiti uliopo Rahaleo, Hayya ya Rahaleo. Hii misikiti miwili ambayo asili yake imeasisiwa katika juhudi mbalimbali ambazo zilisimamiwa na mashekhe mbalimbali kwa awamu mbalimbali, ikiwemo ya hivi karibuni usimamizi wake ulikuwa chini ya almarhum Sheikh Nasr Abdullah Bachu. Yeye alikuwa na mashekhe wengineo na wengineo kama alivyotajwa pale na Mudir Al-Mahdi. Kama alivyotajwa kwa ufupi, malengo makuu au kama ilivyo lengo kuu la misikiti kwamba ni ramzi katika rumuzi al-Islam, na ni kuhakikisha kwamba jamii ya Kiislamu inaleleka Kiislamu, na hilo halipatikani isipokuwa kupitia taaluma. Kwa hivyo katika majukumu makubwa ya misikiti ni at-taalum. Kwa hivyo hili linaonekana mapema, na kwa hivyo katika jumla ya mikakati ya uongozi wa Masjid Sunna ni kuhakikisha kwamba hilo linafanyika katika taratibu mbalimbali. Kwa hivyo inayo katika taratibu hizo za kutimiza lengo la kitaaluma, kuna vyuo vya Qur'an ambavyo katika misikiti yote miwili vipo, vinasomeshwa na vina majengo maalum, japo kwamba ni majengo madogo ambayo yanatumika kwa vitu vyote kwa mchanganyiko, na ni miongoni mwa misikiti ya mwanzo iliyoanza kutumia majengo ya misikiti katika taaluma zikiwemo hizo durusi za kawaida na kutumia misikiti kwa ajili ya taaluma za vyuo kwa wanafunzi wa Al-Qur'ania na taaluma za kidini. Kadhalika Masjid Sunna ina Riyadh, Nasar, tunasema Nasar School au chekechea, kuna primary school na secondary school mpaka kiwango cha form 4. Hizi ni juhudi ambazo zimeasisiwa tangu awali na zinakwenda sambamba, na hivi leo tunashuhudia hii mahfal kwa ajili ya kiwango cha mutawasit mpaka thanawi. Hayo yote ni matunda ya juhudi ambazo ziliasisiwa na zinaendelezwa, waliasisi mashekhe zetu waliotangulia, na hivi sasa zinaendelezwa. Jambo dogo na muhimu kwamba kheri inayoanzishwa basi itakuwa ni kosa kubwa au lawama kwa wale ambao walishuhudia kuanzishwa kwake halafu wasiendeleze kheri hiyo. Mambo mengi hapa kwetu visiwani yameasisiwa na mashekh mbalimbali, lakini kwa kosa hili la kuanzishwa jambo la kheri likaacha lisishughulikiwe baadaye, basi mambo mengi yanaonekana kama kwamba yamepotea au kama hayakuwepo hapa kwetu. Haya ni katika miongoni mwa matelezo au makosa. Kwa hivyo tunatakiwa tujirekebishe katika ahwali zote na ahwali mbalimbali. Ndugu mgeni rasmi, Masjid Sunna imo katika juhudi mbalimbali, miongoni mwa hizo kama tulivyoshuhudia, na inaelemewa sasa hivi na mzigo mkubwa kwa ajili ya kukidhi hajat za kitaaluma, kama ilivyo maarufu kwamba Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam ametuhusia kwamba utafutaji wa ilmu ni jambo lokuwa ni faridha. Talabul ilm faridhat ala kulli muslim wa muslima.
Halafu ikaja hadithi nyingine ikaonesha upana wa kutafuta elimu kuendeleko, talabul ilm walau lisunni, tafuta elimu mpaka China. Wakati huo China ilikuwa ni mbali ya kufahamika katika nchi za Kiarabu, lakini zote hizi ni bishara ya kuonesha kwamba Uislamu ulikuwa unazungumza kiulimwengu mzima. Alhamdulillah bimathal rabbil alamin, sifa zote ni za Allah Mola wa ulimwengu mzima. Kwa hivyo Rasul kabashiria hivyo kwamba tutafuta ilmu kokote kule ambako itakuwepo ilmu, na ilmu ndiyo nur na ndiyo msingi wa mafanikio katika dunia na akhir. Kwa hivyo kunahitajika maandalizi mbalimbali, alilmu manahij au minhaj. Kwa hivyo kwa ujumla wake, kwa hivyo natakiwa lazima kuwe na sehemu sehemu na mipangilio hata kufikia katika malengo makubwa. Kwa hivyo tunahitaji watu watambue hivyo, ndugu mgeni rasmi, na kila ambaye ana fikra na uwezo wa kimali basi anakaribishwa kwa ajili ya kushajiisha na kuchangia mambo hayo ya kheri kwa ajili ya kheri za jumla kwa Waislamu, hususan wetu hapa Zanzibar, ikiwa Unguja na Pemba na Tanzania bara, Afrika Mashariki na ulimwengu kwa jumla. Na haya yanashuhudiwa katika jumla ya jitihada ambazo zilifanyika na waliotangulia miongoni mwa shekhe zetu. Basi kadhalika hayo mambo yanatakiwa yaendelezwe, na yote yanachukua yanahitaji nguvu za malia wa aklia au juhdia fiilia. Kwa hivyo yote haya yakusanyike ili tuweze kupata mafanikio na kufikia malengo ambayo ni wajibu kwetu tukiwa Waislamu kujiongoza wenyewe ndani na nje na ulimwengu mzima. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.